Okay, karibu. Sasa hapa nataka nikuelekeze namna gani ambavyo wewe unaweza ukaitumia dashboard yako ya Fantastic Agency kwenye vipengele mbalimbali. Yaani hapa nataka nikuoneshe mautamu ya Fantastic Agency. Ya. Kwa hiyo utakuja kwenye hizi doti tatu hapa juu. Ya, utazibonyeza hizi doti tatu hapa juu. Ukishazibonyeza hizo itakuletea option mbalimbali kama hizi zinavyoonekana hapa kwenye Fantastic Agency. Hizi ni option mbalimbali. Kuna hichi kipengele cha kwanza cha home. Hapa ukibonyeza hapo kwenye home utakuta utarudi kwenye dashboard yako kuangalia pesa zako zilivyokaa kwenye balance na hizo withdraw na hizo hela za vipengele vingine utaziona hapo. Invite a friend. Hapa kwenye invite a friend utaenda ukibonyeza hapo ukiingia utakutana na link yako. Hiyo link yako ndio utaitumia wewe kushare kwa marafiki zako ili wewe uweze kulipwa zaidi kupitia Fantastic. Kwa hiyo link yako utaipata hapo sehemu imeandikwa invite a friend. Yeah. Kuna sehemu ya chini hapa team. Hapa ni link yako hiyo ambayo umeichukua kwenye invite. Okay, karibu. Hapa nataka nikuelekeze unawezaje kuitumia hii feature ya puzzle game na wewe kujiingizia kipato. So utakuja kwenye hizi doti tatu hapa juu ya hizi hapa hizi. Ukishafika hapo utabonyeza. Ukishabonyeza itakuletea option mbalimbali, utascroll chini. Shuka chini kabisa mpaka kwenye hii features moja, hii sehemu imekuandikia puzzle game hapa. Utapabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo itafunguka kama hivi. Itakuletea maelekezo puzzle game play and win. Itakuletea picha ambayo unatakiwa uipange vizuri. Na hapa kuna sheria zake za namna ya kucheza ili game iweze kupata pesa. Hapa chini kuna sehemu ya kuandikia start puzzle na kuna maelekezo kwamba umepewa nafasi tatu za kujaribu bahati yako. Kwa hiyo hapo utakachokifanya ili uanze kuitumia, maana yake nafasi tatu, ukikosa mara ya kwanza utarudia mara ya pili, utarudia na mara ya tatu, utakuwa umemaliza. Lakini ukipata mara ya kwanza utakuwa umefanikiwa na utalipwa. Kwa hiyo utabonyeza.